Tumeomba juu ya jambo hilo na jioni hii pia tunaendelea kushughulikia hilo, na liko jambo Bwana atalifanya kwa ajili ya wale ambao ni waaminifu. Mistari tuliyosimamia asubuhi ni Isaya 43:26 na Wafalme wa Pili 8:1-6. Sasa jioni ya leo tunapanua wigo kidogo kuangalia mambo kadha wa kadha. Tunaposema tunadai au tunadai baraka, lazima tuhakikishe kwamba zimekuwepo. Mungu alipotuumba alitugawia baraka, kila mmoja amepewa baraka yake na kila familia imepangiwa baraka yake. Lakini adui kwa nyakati mbalimbali amekuwa akichengesha watu kufikia baraka zao ili waendelee kuwa watumwa kwake. Unajua, ukikosa mahitaji utakuwa mtumwa wa shetani kwenye eneo la dhambi. Ukikosa baraka za Mungu kwenye maisha yako, lazima tu uwe mtumwa kwa shetani. Na hii kwa nyakati mbalimbali ilikuwa pia ni adhabu ya Mungu kwa watu wanaomkosea. Na watu walipata adhabu ya laana kwa nyakati mbalimbali, na wala hakuna waliowahi kutubiaga ile laana ambayo iliachiliwaga. Kwa mfano Afrika, Mungu aliilaani akasema watapelekwa utumwani wakiwa matako wazi. Alisema wataenda utumwani. Kwa hiyo agent of colonialism, watu wanaposoma elimu ya O level na advance, wanaposoma hasa pale O level kuanzia form 3 wanajifunza ile agent of colonialism, wanaona mawakala wa ukoloni wakija kwa sura ya kidini. Wanakuja watu wanaokuja kuhubiri injili Afrika, lakini ndio wanaokuja kuchora ramani za watu kupelekwa utumwani. Na watu wanajiuliza inakuwaje watu wanakuja kuhubiri injili alafu watu wanapelekwa utumwani? Kumbe Mungu alishasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba watu wa Misri na wa Kushi watachukuliwa kupelekwa utumwani wakiwa hawana nguo wala hawana viatu ili wadhalilike. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utumwa uliokuwa unaendelea, hata watu kupelekwa mpaka Misri na wapi kutesekea huko, ilikuwa ni agizo la Mungu kama adhabu kwa waabudu sanamu waliomkataa Mungu, waliokataa kushika maagizo yake. Akasema adhabu yenu mtapelekwa utumwani. Ishu sio tu kupelekwa utumwani, ishu ni muda pia wa kukaa. Adhabu ya Mungu ina muda maalum ambapo watu watatakiwa kutumikia hiyo adhabu, na ule muda ukishaisha watatakiwa watoke, unless watoke watu wao na ufahamu, waombe rehema, waombe rehema. Mfano wana wa Israeli walitakiwa wakae utumwani miaka 400. Adhabu hiyo ilitolewa kabla hata Isaka hajazaliwa. Mungu anamwambia Ibrahim kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15, anamwambia uzao wako utapelekwa utumwani nao watatumikia taifa lingine kwa miaka 400. Lakini kwa wao kutokujua kwamba adhabu yao ilikuwa ni miaka 400, imesababisha wao kuchelewa kutoka utumwani, wakakaa miaka 430. Na kilichokuja kuwatoa ni wao kujua cha kufanya. Hata Waafrika wengi, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe, inawezekana ile adhabu ya kwenda utumwani kwa sababu ya kumkataa Mungu, ambao mpaka leo makabila mbalimbali yanaendelea kufanya hivyo, inaendelea kutafuna watu. Inawezekana tupelekwe taifa lingine kwenda kutumika, lakini tunatumikishwa hapo hapo. Maana Mungu aliwahi kusema akasema, nitakuletea taifa ambalo halina huruma, taifa lirukalo mbali kama tai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana ile adhabu inaendelea rohoni, watu wanapambana na maisha hawatoki kwa sababu wako katika vifungo vya utumwa, na vile vifungo vya utumwa vinatokana na matendo yaliyotendwa. Hebu fikiria kwa mfano, pale Misri wale waliotenda dhambi wakapelekwa wakakaa wakafa utumwani, wengine waliozaliwa wakafa utumwani, wengine waliozaliwa wakafa utumwani mpaka miaka 430. Ni vizazi takriban 4 vilipita, lakini kuna watu walizaliwa pale wakiwa hawakuhusika na ile dhambi, hawakuhusika na yale makosa, lakini wakazaliwa utumwani na wakafia utumwani hata kama hawakufanya kosa. Na hii ni jambo ambalo linaendelea zaidi, liko spiritual, Na spirit. Danieli kwa kuvisoma vitabu naye alizaliwa kule Babeli, maana walipotoka kule utumwani Misri walikuja kuendelea na tabia zao. Wakishakombolewa wanakaa kidogo, wanajisahau, wanarudia matendo ya kale, na ndiyo tabia ya wanadamu. Walivyorudia yale makosa ya kwanza, Mungu akasema sasa mtakwenda utumwani. Aliambiwa achore ramani, nafikiri alikuwa kama sio, nafikiri ni kati ya Ezekiel ndiye aliambiwa atoboe ukuta alafu achukue vitu aanze kuhama machoni pao, awaambie kabisa ndivyo mfalme atachukuliwa na watu watachukuliwa kupelekwa utumwani, na yule mfalme wao atapelekwa akiwa amefunikwa uso mpaka utumwani. Wakapelekwa huko wakina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakazaliwa utumwani Babeli. Wakateseka, wanamcha Mungu lakini wako utumwani, hawatendi dhambi, wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini wamejaa Roho Mtakatifu, lakini wanateswa na utumwa. Kwa sababu kumjua Mungu au kuishi maisha matakatifu, usipojua cha kufanya kutoka kwenye utumwa, inaweza ikakufanya ukaendelea kuteseka utumwani, japo ukifa unaenda direct kwa Mungu. Haleluya. Basi Danieli alikuwa mwerevu, anasoma soma vitabu. Ndiye anayetuandikia, anasema kwa kuvisoma vitabu nikajua muda wa kukaa utumwani umekwisha. Aliposoma vitabu ilikuwa mwaka wa 68. Akaelekeza roho yake kwa Mungu kwa toba, akatubu, ndipo Mungu akawatoa utumwani mwaka wa 69. Toba ya mtu mmoja tu ikafungua moyo wa Mungu, wakatoka utumwani. Leo sisi Ukristo umekuja Afrika kama miaka 200 iliyopita tu hapa. Kama miaka 200 tu, ni juzi. Watu walikuwa wanaabudu vinyago, na mpaka sasa kuna watu wanaabudu bado vinyago, wanatembea na vinyago, wanaviweka ndani. Kuna watu wanaishi wanaendeleza ibada ya sanamu mpaka leo, na wengine ni ndugu zetu, jamaa zetu, na maisha yanakwenda jinsi yanavyokwenda, kwa sababu kuna uovu mwingi bado upo na hakuna mtu aliyesimama kuuondoa. Kwa hiyo watu wanajikuta wanaishi maisha ambayo hawayapendi na hawajui kwa nini na hawajui namna ya kutoka. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani walijua cha kuwatoa. Kwa hiyo ujumbe tunaoendelea nao jioni ya leo katika kudai baraka zetu zilizocheleweshwa na kuzuiliwa, hebu andika ujumbe, huandika Mungu humrudishia mtu haki yake akiomba. Hakuna mtu anayeweza kurudishiwa haki aliyopoteza kiroho, aliyoipoteza asipokuwa mwombaji. Mwombaji ndiye anayesababisha haki irejeshwe. Danieli kwa kuomba wakafunguliwa kutoka utumwani, wakarudi kwenye nchi yao. Hautapewa haki kwa sababu tu hujatendaga dhambi. Kama ile adhabu inayotesa familia ina sababu ya haki. Mungu anaitwa Mungu ni mhukumu wa haki, na kama ni mhukumu wa haki, lazima tutafute kuuridhisha moyo wake kwa kuondoa yale makosa. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu ile sura ya 33. Ayubu 33. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 33. Ayubu 33, tusome ule mstari wa 23 hadi 26. 33, 23 hadi 26. Neno la Mungu linasema kwamba akiwapo malaika pamoja naye mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amwombapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi.
Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto. Huzirudia siku za ujana wake. Yeye humwomba Mungu, naye atamtakabali, hata auone uso wake kwa furaha, naye humrejezea mtu haki yake. Anayeomba Mungu anamrejezea haki yake. The issue is, kitu ni haki yako, lakini wakati mwingine ukipokei kwa sababu wewe ni uzao wa fulani ambapo alimkosea Mungu na wewe ukazaliwa kwa huyo, na yale makosa hukuyatubia, alafu kwa vile hujatubu, adui anaendelea kupata nguvu ya kukutumikisha na kukukandamiza. Anasema amuombaye Mungu mrejeshea haki yake. Kwa hiyo iko haki, lakini ili irejeshwe lazima uombe, na huku kuomba ndiko tunasema kuidai haki yako. Haki yako utaidai kwa maombi. Tukija kwenye Ayubu 22 pia, Ayubu 22 na ule mstari wa 27 hadi 30, neno la Mungu linasema hivi. Ayubu 22 27 hadi 30. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Mungu atamuokoa mnyenyekevu, na mtu mnyenyekevu ataokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono. Usafi wa mikono manake hakuna hatia kwako, lakini kwa sababu wewe tu ni uzao wa fulani, aliua watu, alidhulumu watu, aliwatesa wajane, aliwatesa yatima, ile adhabu inatembea hivi. Mnajuaga adhabu ya kumtesa yatima na mjane? Hamjui? Kuna adhabu kali sana ya Mungu. Haleluya. Na unaweza kukuta mtu katesa mtu mjane, katesa mtu yatima, na huku hajui kwamba kuna adhabu kali ya Mungu inaweza kumpata kwa kutesa mtu wa namna hiyo. Ndio maana ukikaa na yatima inabidi uwe mwangalifu sana. Ukikaa na mjane inabidi uwe mwangalifu sana. Mjane akikaa mpaka akiwa na mpaka na wewe uwe mwangalifu sana, maana kilio chake husababisha Mungu kuua watu. Kilio chake husababisha kama wewe kama mwanamke ni wewe umemtesa huyo mjane, Mungu anampiga mume wako, anakufa na wewe unabaki mjane. Ni maandiko yanazungumza hivyo, sio? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinaweza vikawa vinaendelea vikasababisha adui kupata nguvu ya kutesa mtu siku hadi siku. Lakini pointi nyingine andika, Mungu huokoa kama tukimwomba na kumlilia. Mungu huokoa endapo tu tutamwomba na kumlilia. Sasa hapa ndipo kipengele kilipo. Tunasema hivi, njoni tuombe siku 9. Njoni tumuombe Mungu siku 9 ili Mungu yamkini asikie maombi yako. Mtu anaona sio lazima niombe. Mtu anaona Mungu anaweza akasikia tu, sio lazima niende nikaombe. Sio lazima. Ujeuri huu unapelekea wewe kuendelea kutesekea kitu ambacho kupaswa kuendelea kuteseka. Lakini akili yako ikiwa na ufahamu, akili yako ikiwa na ufahamu, ukajua nikiomba na kulia Mungu atanisikia, utafanya hivyo bila wasiwasi. Wana wa Israeli waliteseka miaka mingi bila kujua cha kufanya, Na mateso yao hayakuwasaidia mpaka walipolia. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya pili. Kutoka ile sura ya pili na mstari ule wa 23. Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mfalme aliyekuwa na wajali alikufa. Alipokufa akainuka mfalme mwingine asiyemcha Mungu, hamchi Mungu, akatesa watu ndani ya taifa la Israeli, wakateseka sana. Walivyokuwa wakiteseka wakamlilia Mungu. Walipolia kile kilio chao kikafika mpaka juu mbinguni. Haleluya! Kilichomfikia Mungu ni kilio. Kwa nini wanalia? Wanalia kwa sababu ya utumwa. Kama hivi leo watu wengi wanavyoteseka wakiwa na hali ya utumwa kwenye uchumi, hakuna freedom. Wanapambana kutafuta fedha lakini hawaoni chochote. Wamekuwa maskini, wamekuwa watu wa kutumikia wengine lakini hawaoni faida. Wamekuwa watu wa kutumikia vikoba, wamekuwa watu wa kutumikia madeni lakini hawaoni kitu kwenye mikono yao. Utumwa huu umekuwa mkubwa sana kwenye maisha yao. Wamekuwa ni watu wa kutumikia vitu visivyokuwa na maana kwao. Ni walevi tangu asubuhi mpaka jioni. Wanalima mashamba hawaoni, hayatoi chakula, hayawapi mazao. Wanafuga mifugo haizaliani, haiongezeki. Kazi ya utumwa usiokuwa na faida. Na ni nani anatumikisha? Shetani Ibilisi. Farao leo ni shetani. Haleluya, haleluya. Farao leo ni shetani. Walipolia tu kilio chao kikafika juu mbinguni, kikamfikia Mungu. Ule mstari wa 24 anasema, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mstari wa 25, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Kilichofanya Mungu asikie kilio ni maombi. Kilichofanya Mungu akumbuke agano ni maombi. Kilichofanya Mungu awaangalie ni maombi. Mambo matatu yametokea. Mungu kasikia kilio, kakumbuka agano, alafu kawatazama. My God. Kumbe kabla wajaomba Mungu akuangalia. Kumbe kabla wajaomba Mungu akulikumbuka agano. Kumbe kabla hawajaomba Mungu akusikia kilio chao. Leo wako watu wengi wanateswa, wanateswa na magonjwa, wanateswa na hali ngumu za kiuchumi, lakini hawajamlilia Mungu. Mlilie Mungu. Alisema utabarikiwa uingiapo na utokapo. Okay? Kama alisema utabarikiwa uingiapo na utokapo, unapomlilia Mungu atakumbuka. Haleluya. Okay. Kilio kinamuinua Mungu kuweza kututazama. Okay. Tuangalie tena Kutoka 3 mstari wa 7. Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 7 inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haleluya. Mungu anasema anajua maumivu ya wana wa Israeli walioko utumwani. Bila shaka hata leo anajua maumivu yako, anajua maumivu ya familia yako, anajua magumu familia yako inayopitia. Lakini nani amemuita ili aitike? Anasema niite nami nitakuitikia, alafu nikisha kuitikia nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anasema ukiniita nitakuitikia. Haleluya,
Amina, amina.
haleluya.
Amen.
Kwa anasema anayajua maumivu aliyo nayo. Mungu anajua maumivu ya watu wake. Mstari ule tukiendelea na ule mstari unaofuata wa 8, anasema Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mungu anasema ninajua maumivu yao, kwa hiyo nimeshuka niwapandishe, nimekuja niwaokoe, niwapandishe kutoka kwenye kiwango hichi walicho nacho na kuwapeleka kwenye kiwango kingine, kutoka kwenye kiwango cha chini cha utukufu kupelekwa kwenye kiwango cha juu cha utukufu. Lakini hakuyaona maumivu yao kabla wao kulia, kabla wao kuita. Ndio maana siku 9 tuko hapa tukimlilia Mungu, kwa hakika yake Mungu atakutazama. Haleluya, haleluya. Nani atamwambia Mungu na kuomba unitazame mimi hapa? Ninakuomba uitazame familia yangu. Mateso yamezidi, maumivu yamezidi, kilio kimezidi kwenye nyumba yangu, na kuomba unitazame, uniokoe. Nani atakayemlilia Mungu? Wana wa Israeli walipomlilia tu, Mungu alishuka, aliwatazama, alikumbuka agano, akasikia kilio. Wengi wale wanajihesabia haki, hawaoni hata umuhimu wa kuomba. Kwa sababu mwingine anasema mimi baba yangu ni askofu, mimi babu yangu alikuwa mchungaji. Sasa vitu hivyo havitusaidii, kwa sababu maombi ya babu yako sio yatakayokusaidia, yale ya kwako ndio yatakayokusaidia zaidi. Kutoka, tuendelee na Kutoka 22 tena. Kutoka 22, 22 hadi 24. Kutoka sura 22 mstari wa 22 hadi 24, neno la Mungu linasema, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu nyingi itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa mayatima. Je, kwenye jamii zetu tunazoishi hakuna mtu alimuonea mtu akachukua mali ya yatima? Yatima ni nani? Hivi mkisikiaga yatima mnajuaga yatima ni mtoto? Yatima ni mtu yote aliyefiwa na baba yake na mama yake. Angekuwepo baba yake na mama yake wangemtetea. Hawapo hao. Je, ndugu alimuonea? Ndugu yake wa damu alimnyang'anya kitu ambacho kilikuwa haki yake. Akimuonea amemuonea yatima. Ukimuonea mjane aliyefiwa na mume, ukamnyang'anya mali yake, ukamtesa kwa neno lolote, hao watu wawili wakimlilia Mungu, Mungu amesema hakika yangu nitasikia na hasira yangu itawaka mwako wa moto, nami nitawapiga na kuwaua. Yaani hasira yake, Mungu akisikia kilio cha mjane au yatima, hasira yake anapiga, anapiga. Haleluya. Alafu anasema huyo aliyetesa mjane, adhabu yake mke wake atabaki mjane. Huyo aliyetesa yatima, adhabu yake watoto wake watakuwa yatima. Sasa kuna watu wanateseka, lakini kuna vitu vya namna hii viliendelea kwenye familia zao. Mababu, baba, mama walikuwa ni watu wa sampuli hiyo, walitesa watu wakafanya mambo kama haya. Alafu umezaliwa kwenye kizazi hicho, alafu namuomba Mungu mtenda haki au Mungu mhukumu wa haki akuone hukutubia yale matendo yao. Imekupasa kutubia yale matendo yao ili Mungu akukumbuke. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akikutazama anamuona baba yako ndani yako ambaye alifanya hicho kitendo. Akikutazama anamuona babu yako. Haleluya. Anasema nimekuja niwaokoe, nimesikia kilio. Angalia, Mungu anatumaga mtu kwa ajili ya Saidia kuweza kuwaokoa waliotekwa. Samueli wa kwanza 9:16. Samueli wa kwanza 9:16. Neno la Mungu linasema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Anasema kuna mtu atatiwa mafuta, na huyo mtu atakapotiwa mafuta kazi yake ni kuwaokoa watu wake, maana huyo Mungu amewatazama hao watu wake kwa sababu ya hicho kilio kilichomfikia. Haleluya. Sasa vipi kama mimi na wewe hatuombi? Tuna nyakati ngumu, maisha ni magumu, mambo yaendi, halafu hata kumlilia Mungu hatumlilii. Ilipasa watu wawe na muda, wapate muda wa kukesha, waseme hatutatoka hapa, tutakesha siku tatu tukimwambia Mungu akumbuke familia zetu, akumbuke maisha yetu. Watu wamlilie Mungu, watu wamwite Mungu, hakika yake Mungu atasikia na kuwaponya. Haleluya, haleluya. Kwa tunaposema tunadai, ni vizuri ujue inawezekana una haki kabisa na hicho kitu, lakini pale nyuma kuna mtu alifanya kitu na kile kitu kikawa tanzi kwenye maisha yako. Mfalme Uzia alipokuwa naishi, alikuwa kizuizi kwa Isaya kumuona Mungu mpaka alivyokufa. Ndipo maandiko yanasema alipokufa akamuona Bwana. Unaweza ukaishi, lakini kikawepo kizuizi cha kukuzuia usifikie baraka zako mpaka utakapojua namna ya kudili nacho, ndio utafikia baraka. Haleluya, haleluya. Mungu alipotuumba ametupa baraka zote za rohoni na za mwilini. Kwa hiyo kama alishatupa, tunapaswa kuzidai pale ziliposhikiliwa na adui shetani. Mizimu ya ukoo ikaachie kwa jina la Yesu, na mapepo yote na kila roho itesayo familia yako lazima iachie. Lakini itaachiliaje? Mimi na wewe kuomba. Wakati mwingine kama jambo limetokea kwa haki, mfano hata sasa tunapozungumza, unajua kabisa kuna mtu alionewa akanyang'anywa haki yake. Hakika ndugu yangu, usipotubia jambo hilo, upenyo hakuna, hasa mjane na yatima. Lakini kama hakuna, shindana na falme za giza zinazozuia mema kwako. Haleluya. So leo tuko katika hilo kudai haki. Naomba tusimame. Sina mengi zaidi ya hapo. Naomba tusimame. Kila haki ya nyumba yangu, kila haki ya familia yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba mbinguni, achilia neema yako jioni ya leo. Achilia neema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Achilia familia yako, achilia neema yako kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Achilia neema yako Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Anza kusogea kudai, dai, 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 dai baraka, uchumi, dai afya, dai nyumba, dai elimu iliyocheleweshwa, iliyozuiliwa, iliyocheleweshwa, yaliyozuiliwa, watu waliotakiwa kuona, kuolewa, waliozuiliwa. Anza kudai, anza kudai. Ramashata kabayando libashata kaye. Ninalazimisha mifumo ya kiroho iachilie baraka zangu, iachilie baraka za familia. Ile mifumo ya kiroho iliyozuia, iliyofunga, ninailazimisha iachilie sasa, iachilie zile baraka, zile baraka za familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mafanikio yangu, uchumi wangu, biashara zangu, mafanikio yangu, uchumi wangu, fedha yangu, nyumba zangu, magari yangu, kwa jina la Yesu ninadai jioni leo.
Achilia shetani, achilia kwa jina la Yesu. Kila roho za kipepo zinazosimama kama wasimamizi rohoni kuzuia, nalazimisha achia, ninarejesha, ninarejesha, ninakomboa kwa damu ya Yesu kila baraka iliyozuiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakomboa, ninakomboa, ninakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa jioni ya leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninakomboa sasa, ninakomboa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo baraka za familia, mafanikio ya familia, uchumi wa familia, ninakomboa kwa jina la Yesu aliye hai. La babaya rabakamandolo bosaya liba shetekerebonda rabakaboza nibashatakabaya roho santalabaya. Ninarejesha, ninarejesha zile baraka, ninarejesha yale mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaondoa roho za vizuizi kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 inua sauti yako. Maombi yako yanamuondoa adui kwenye malango, yanamuondoa adui kwenye njia zako za uchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, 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 achia adui, achie sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achilie baraka zako, mwambie achilie mafanikio yako kwa jina la Yesu aliye hai. Saa hii, majira haya, wakati huu, mwambie achia, mnarejesha, ninarejesha ule uchumi, ile fedha, ile baraka, ninarejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, omba, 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 omba. Maisha yako yakupaswa kuwa hivyo, familia yako yakupaswa kuwa hivyo. Omba, omba. Wana wa Israeli walimlilia Mungu. Omba, omba, omba pale ulipo, omba, omba pale ulipo. Mwambie adui achilia baraka yangu, mwambie adui achilia baraka yangu, mwambie adui achilia baraka yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Majira haya, wakati huu, achilia kwa jina la Yesu. Ninakuamrisha, achilia kwa jina la Yesu, achilia ile baraka, achilia ile baraka, baraka ya familia yangu, baraka ya nyumba yangu, achilia kwa jina la Yesu. Ninakulazimisha, achilia, rejesha adui, rejesha adui, mrejesha adui. Omba, omba, omba pale ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie adui achie, mwambie adui achie, mwambie adui achie, mwambie adui achie, mwambie adui achie kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, kwa jina la Yesu aliye hai. Kabata, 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 kamata, mwambie achie, mwambie achia sasa, mwambie achia sasa. Robo shata kamando riba kabade raba kabayado nyamba shantala bakabo. Pale nilipotakiwa kuwa, pale familia yangu ilipotakiwa kuwa, pale nyumba yangu ilipotakiwa kuwa, adui akazuia. Ninalazimisha achia, ninalazimisha achia kwa jina la Yesu aliye hai. Narejesha, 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 narejesha mafanikio ya familia, narejesha, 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 narejesha kima familia, narejesha kwa jina la Yesu. Ule utajiri, yale mafanikio, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninarejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninarejesha saa hii, majira haya, ninarejesha kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninarejesha saa hii, narejesha majira haya kwa jina la Yesu aliye hai. Rabakamasantolobosaya. Narejesha, narejesha, narejesha kila walichokichukua, kila walichokichukua, kila walichokishikilia. Omba, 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 tamka narejesha, tamka narejesha, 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 narejesha mafanikio yangu, mafanikio narejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha sahi, ninarejesha sahi, ninarejesha sahi kwa jina la Yesu. Narejesha, ninarejesha, nafanya ukombozi kwa damu ya Yesu. Ninakomboa, ninakomboa, ninakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungua milango, milango ya neema, milango ya baraka, milango ya heshima kwa jina la Yesu. Ninafungua hiyo milango ya baraka, baraka zangu kwa jina la Yesu. Yapashatakabo ni masanta yekebe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakomboa, ninakomboa.
Ninakomboa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasambaratisha kila utawala, utawala wa kipepo uliokaa kwenye anga, uliokaa katika ardhi, kwa jina la Yesu ninausambaratisha sahihi, ninauvunja ule utawala wa kipepo unaozuia mema yasifikirie nyumba yangu, unaozuia mema yasifikirie maisha yangu, ninaubomoa, ninaubomoa ule utawala. Pomoka kwa jina la Yesu, anguka, anguka utawala wa giza, anguka utawala wa kipepo, anguka mamlaka za giza, anguka mamlaka za kishetani. Achilia familia, achilia familia, niachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Right now, right now, right now, right now, right now, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, omba, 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 omba kila baraka, kila baraka. Afya njema ni baraka, elimu nzuri ni baraka, mafanikio ni baraka, fedha ni baraka. Omba virejeshwe, omba virejeshwe, omba virejeshwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninarejesha kwa jina la Yesu. Lipato, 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 lakamando rabakabayo nasanta yabo lipakabato marabakabo nazita kabaya mariba santo nyakabate likabate kwa jina la Yesu ninarejesha, ninarejesha sahihi, ninarejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Narejesha, narejesha baraka za nyumba yangu, baraka za familia yangu, ninarejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ramba kaba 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 yaba kaba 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 yaba kaba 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 yaba kaba kaba rabako lakabo lekaba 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naendea hizo falme, naendea hizo mamlaka, nikiwa nimebeba upanga wa neno. Ipa shataya, ipa shataya, sheria yoyote iliyotawala maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho, sheria yoyote inayotawala familia kwenye maisha yangu kinyume cha Mungu aliye hai, leo naibatilisha, ibatilisha ile sheria ya umaskini, lile agano la umaskini ninabatilisha, ninabatilisha ile roho ya uduni, ninaibatilisha agano lote la uduni kwa jina la Yesu aliye hai, ninalikatilia mbali. Achia, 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 achia. Omba, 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 omba pale ulipo. Omba kwa jina la Yesu. Inua sauti yako. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Kuna jambo linaendelea. Kuna jambo linaendelea kwenye ulimwengu wako roho. Omba kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha kila baraka yako. Rejesha kila baraka ya familia. Naomba kwa jina la Yesu. Familia ilipotakiwa kuwa iwe imefika, itafika tu kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako tu, inua sauti yako tu. Ninaamrisha kazi za giza zivunjike, zivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Zivunjike, zivunjike, zivunjike. Kazi za giza za kipepo zivunjike sasa, zivunjike sasa, zivunjike sasa. Hizo kazi za kipepo, kazi za kichawi zivunjike sasa, zianguke sasa kwa jina la Yesu. Zibomoke hizo kazi za giza, zibomoke kwa jina la Yesu. Kazi zozote za adui shetani zianguke sasa, zivunjike sasa kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia baraka za familia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Achilia mafanikio ya nyumba yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya familia. Vunja, vunja, angamiza kazi za adui kwenye nyumba yako, roho zozote za kichawi, roho zozote za magonjwa, roho za madeni ziangushe. Angusha katika roho, angusha katika roho. Maandiko yanasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angusha hizo ngome za adui kwa jina la Yesu aliye hai. Angusha hizo ngome, angusha hizo ngome, angusha hizo ngome kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaangusha hizo ngome, hizo ngome za adui, hizo ngome za adui ninazikatilia mbali saa hii, majira haya ninazikatilia mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo ngome, Hizo ngome za adui, hizo ngome za kipepo ninazikatilia mbali jioni leo kwa jina la Yesu ali hai. Hazitasimama, hazitasimama, hazitakaa, hazitasimama, hazitakaa kwa jina la Yesu. Hazitasimama, hazitakaa. Zile ngome ninaziangusha, ngome ya umaskini ninaibomoa, ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaiangusha hiyo ngome ya mateso, hiyo ngome ya umaskini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaiangusha. Saa hii majira haya ninaangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaangusha, ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaangusha hiyo ngome, ninaangusha hizo silaha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, omba, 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 omba kwa jina la Yesu ali hai. Angusha kwa jina la Yesu kila ngome, kila ngome, kila ngome kwa jina la Yesu ali hai, ianguke sasa. Yes, kila ngome ianguke kwa jina la Yesu ali hai. Kila ngome ianguke kwa jina la Yesu ali hai. Kila ngome ianguke kwa jina la Yesu ali hai. Kila ngome, kila ngome, kila ngome ya adui ianguke kwa jina la Yesu. Iachilie maisha yako, kila ngome ianguke kwa jina la Yesu aliye hai. Iachilie maisha yako, kila ngome, kila ngome iachilie, kila ngome ianguke, kila ngome iachilie, kila ngome ianguke kwa jina la Yesu aliye hai. Ianguke sasa, ianguke ngome ya adui yoyote, ngome ya kipepo, ngome yoyote ya kichawi inayotesa familia, inayozuia uchumi wa familia, ikaanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Right now, right now, right now, kwa jina la Yesu aliye hai. Robo santa ya bakaba robo shata, ianguke hiyo ngome kwa jina la Yesu. Kila ngome ianguke sasa, kila ngome ianguke sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Lakabayo rama santa ya lakabadosh, kwa jina la Yesu ianguke hiyo ngome, ianguke hiyo ngome, ianguke kwa jina la Yesu, ianguke hiyo ngome, ianguke hiyo ngome kwa jina la Yesu, ianguke sasa, ivunjike sasa kwa jina la Yesu, ianguke sasa, ianguke sasa, hiyo ngome ianguke, hiyo ngome ianguke, ivunjike sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 ile ngome ianguke, ngome za adui kwenye maisha yako, ngome za adui kwenye maisha yako, ngome za adui, magonjwa, laana, mateso zikaanguke kwa jina la Yesu. Ziachilie familia sasa, ziachilie familia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yoyote ya hasara, angusha roho za hasara, roho za ukame, roho za ukame, roho za kukosa hela, roho za kukosa mali, roho za kutokumiliki chochote, angusha hizo roho, angusha hizo roho, roho fukara ziangushe kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, angusha, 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 ndio. Angusha hizo roho kwa jina la Yesu, zianguke, ziachie, ndio. Angusha kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mahali zilipokaa ziachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho chafu iachie maisha yako. Kila roho chafu iachie maisha yako. Inayozuia chochote kwenye maisha yako, inayozuia mema kwenye familia, kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Omba, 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 omba kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho ikaachilie, kila roho ikaachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 achia, achia, achia. Mwambie adui achilia kwa jina la Yesu kila baraka ya familia.
Kila baraka ya familia, familia ianze kuinuka kwa jina la Yesu. Familia ianze kusonga mbele kwa jina, familia ianze kustawi kwa jina la Yesu. Achilia familia, achilia familia. Omba, omba, omba. Adui achilie yule adui anayezuia, yule adui anayezuia mema kwenye nyumba, mema kwenye familia, mema kwenye ndoa, mema kwenye biashara. Omba kwa jina la Yesu. Adui achie, adui achie, adui achie, adui achie, adui achie, adui achie, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Tunaharibu hizo kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa moto la, kwa moto la. Yes, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Angusha utawala wa adui kwenye maisha, angusha utawala wa adui kwenye familia, angusha kwa jina la Yesu ule utawala wa adui, angusha, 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 angusha. Ndio, ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha utawala kwa jina la Yesu aliye hai. Utawala wa adui ninauangusha sasa, ninauangusha kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaukatilia mbali ule utawala wa adui, utawala wa adui, utawala wa adui ninauangusha kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Angusha, angusha, angusha utawala wote wa adui, utawala wa giza kwenye maisha, angusha kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu Kristo. Angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu Kristo. Angusha, angusha, angusha kwa jina la Yesu aliye hai. Angusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaangusha, ninaangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaangusha, ninaangusha tawala zote, ngome zote za adui, ngome zote za giza, ngome zote za kipepo. Robo Santa Kabarabason Ibashata Kabarabo Santa Laba Rabababa. Hebu anza kuomba, anza kusema narudisha zile baraka za familia, nazirudisha, nazirudisha zile baraka za familia. Tamka, ninazirudisha zile baraka zangu, baraka za nyumba yangu, baraka za watoto, baraka za mke, baraka za mume. Tamka, narejesha, narudisha, narudisha baraka za watoto, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu. Kila baraka ninairudisha sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninarudisha hizo baraka za familia, ninazirudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninazirudisha hizi baraka za familia kwenye familia yangu, ninazirudisha sasa kwa jina la Yesu. Narudisha, naondoa kila kizuizi kilichozuia familia isipige hatua, ninaondosha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mtesi aliyesimama ninamuondoa kwenye malango, ninamuondoa kwenye malango, ninamuondoa kwenye njia. Narudisha zile baraka, narudisha ile mafanikio, narudisha ile mafanikio ya nyumba yangu, ya familia yangu kwa jina la Yesu. Ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu. Nafanya urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninarejesha, nafanya urejesho kwa jina la Yesu. Narejesha, narejesha, narejesha. Omba, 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 tamka unarejesha, tamka unarejesha, utashangaa. Maana urejesho wa Mungu ukirejeshwa kwako, kila kitu kinakuwa tele. Mungu hana upendeleo, kwa kila ombaye hupewa, kila ombaye hupewa. Mungu apendelei, Mungu apendelei. Kila anayemwomba anampa. Omba kurejesha, rejesha, rejesha, rejesha. Sikia, Mungu anakusikia. Tambua kwamba Mungu anakusikia sasa. Mungu amekutegea sikio lake. Omba, rejesha, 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 rejesha. Kila unachotamka kurejesha umekirejesha. Amani rejesha, ndoa rejesha.
Mafanikio rejesha, furaha rejesha, utajiri rejesha, neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha kwa jina lipitalo majina yote, rejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Leka batosha, leka batosha, leba kabatosha, leba batosha kwa jina la Yesu aliye hai. Rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Rejesha zile baraka, rejesha zile baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Rejesha zile baraka na yale mafanikio yako, rejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Rejesha sahihi majira haya, rejesha, rejesha sasa, rejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Rejesha sasa, rejesha sasa kwa msaada wa Mungu, rejesha, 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 rejesha ule utele wa baraka kwenye familia, rejesha yale mafanikio kwenye familia, rejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Rejesha, rejesha kila kilichopotea, kila kilichopotea, kila kilichopotea kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninarejesha, ninarejesha kwa jina la Yesu, ninarejesha sasa kwa jina la Yesu aliye hai, ninarejesha kwa jina la Yesu, ninarejesha kila kitu kilichopotea kwa jina la Yesu aliye hai, ninakirejesha, ninakirejesha kwa jina la Yesu aliye hai, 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 ninakirejesha, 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 ninakirejesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 ninakirejesha, narejesha ile baraka, narejesha yale mafanikio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, rejesha, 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 rejesha kila mahali, rejesha kila mahali, rejesha kila mahali kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rejesha, rejesha, rejesha hizo baraka, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Tunakomboa na kurejesha, tunakomboa na kurejesha, tunakomboa na kurejesha, tunakomboa na kurejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kilichopotea kwenye familia, kila kilichopotea kwa watoto wako, kila kilichopotea kwenye nyumba yako, kirejeshwe sasa kwa imani kwa jina la Yesu. Kirejeshe kwa imani sasa, kirejeshe kwa imani kwa jina la Yesu, lile jina lipitalo majina yote. Rejesha, rejesha, rejesha. Yes, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kilichochukuliwa, kila kilichochukuliwa pale familia ilipoonewa, pale familia ilipochezewa, pale familia ilipochezewa, pale familia ilipopokonywa, rejesha, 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 rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu aliye hai.